Mzee wa Stones, naona leo tumekutana tena. Haya, okota mawe basi na sisi tuokote, tuanze kutongana, tuane vinundu.
Hivi nyewe mikubwa jau, kwa nini mnapenda kunizoea? Yaani mmekaa kishari shari, kwa nini mimi nimefanya nini?
Tatizo uheshimu wakubwa wako. Isitoshe sisi ni kama mashemeji zako.
Mashemeji zangu hivi kati ya nyie nani alikuja nyumbani kutoa posa?
Kumbe dogo ni mpuuzi kiasi hicho. Kwa hiyo unafikiri katika akili yako kuna mwanaume atasubutu kuja kutoa posa kwenu? Kuja kumuoa ile malaya?
Uwa wewe, dada yangu sio malaya. Umesikia? Dada yangu sio malaya.
Malaya, dadako ni malaya.
Nishakataza sana, dada yangu sio malaya. Yaani msipende kuniingilia. Sio kama mnanielewa nyie. Yaani mmeleta mazoea mbele ya dada yangu. Yaani nyie ndio mmemfanya dada yangu amekuwa sasa mtaani anadhalilika kwa sababu yenu. Afu mnakuja kunisema nyie. Hem, niacheni. Yaani sipo kwenye mood yenu ambayo yaani mshazoea. Yaani nitampiga mtu jiwe sasa hivi hapa. Wanyie. Ngoja sikilizeni. Mimi hapa nilipo njaa na nyuma. Kwa hiyo msinisumbue, mimi nitafute mawe nikawapiga nyie. Sio kama mnanielewa. Niacheni nipite.
Katika hii dunia omba ukose vyote ila upate amani. Moyoni naumia, akila niendapo minakosa amani. Watu wanatutania, wanatucheka, wakututetea ni nani? Walai nimepania, nikiwa kama totanijua mi nani. Sawa, mmempa na majina mengi, mnamwita malaya.
Hivi nyie, huyu mtoto amewakosea nini?
Shemeji, mimi sijafanya kosa lolote. Yaani wao kunikuta njiani kama hivi, kunipiga, kunionea, mara kunipaka shedo. Alafu sasa kibaya zaidi, wamuita mimi dadangu malaya. Hivi shemeji, mimi dadangu malaya? Na nyinyi maboya, mimi dadangu malaya? Kwani malaya kwa wapi?
Ndio.
Tatizo hana adabu kwa wakubwa, na kama mtu mzima, mtoto anapokosea lazima ushike bakora umchape, na kama ukiona bakora iko mbali, tumia hata makofi, ataelewa tu.
Sio kweli. Mimi huyu mtoto namfahamu vizuri sana, na kama amewakosea adabu, nyie ndio mtakuwa mmeanza kumkosea adabu. Alafu mbona nyie ni watu wazima? Waswahili wanasema mtoto akiambiwa na mambo ya kikubwa ni cheo, ila mtu mzima kuambiwa na mambo ya kitoto tusi kubwa sana. Alafu mna makosa mawili kisheria. Huyu ni mtoto alafu ni mwanafunzi, hivyo ni nyaraka ya serikali, na siku zote ukicheza na nyaraka ya serikali haiwezi kukuacha salama. Huyo binti mnayemuita malaya, labda angekuwa ni mdogo wenu, mngekuwa mnajisikiaje? Mngeweza kutoa hayo maneno mnayotoa mdomoni mwenu?
Mboni, tuamshe.
Sawa, mmempa na majina mengi, mnamwita malaya, ila hata kama alikuwa anajiuza kustahili haya. Oh, sawa, amempa na majina mnamwita malaya, ila hata kama alikuwa anajiuza kustahili haya. Haya, haya, haya makubwa sana kwake. Oh, haya, haya, kuliko uwezo.
Nakuja. Vipi? Kulikoni? Mbona mmekuja nyumbani? Kuna tatizo?
Umekuwa kimya sana bila kutupa mrejesho wowote. Alafu isitoshe unafahamu kila kitu kuhusu maisha yetu. Mtaani tunanuka kama mavi.
Sawa, najua hilo, lakini kazi mlionipa sio kitoto kiasi hicho. Kazi ya kuua ni kubwa sana na ni nzito, inahitaji akili nyingi na utulivu. Sio, mnanielewa?
Una uhakika?
Nina uhakika na ninachokifanya. Kwani hamniamini?
Tunakuamini sana, ila muda unazidi kwenda. Si unajua jinsi tunavyotafuta mtaani. Kwa hiyo unahitajika uifanye kazi hii kwa haraka zaidi ili tuweze kukupa kazi nyingine.
Sawa. Hii kazi inatakiwa akili na utulivu, na ndio maana natumia taratibu taratibu, kwa sababu mnajua ninyi mnatafutwa na kila mtaa, hakuna mtu ambaye hawajui nyinyi. Kwa hiyo nawaombeni msiwe mnakuja nyumbani, dadangu asije akajua hili.
Sawa, tumekuelewa. Sisi hatuwezi kuja tena hapa, ila hakikisha kila hatua unaopiga unatuambia, sio lazima tuje.
Sawa, nikitoka hapa nyumbani baadaye nitawatafuta na kuambia ni nini nimefikiria. Mbona moyo wangu unakuwa mgumu sana kufanya haya mauaji kwa faida ya mtu mwingine? Hii kesi ni ngumu sana kweli, ukija kujulikana si nitaozea jela mimi jamani.
Hepi,
Abe dada.
mbona hauonekani kama upo sawa?
Hapana, sina shida yoyote.
Hawa vijana niliopishana nao hapo wametoka hapa nyumbani kwangu?
Watu gani?
Ni wale vijana waliombaka Mazonge.
Hapana, mimi sijawaona.
Halafu siku hizi sikuelewi kabisa. Kuna kitu gani ambacho kinakusumbua?
Hapana dada, mimi niko sawa.
Hepi, mficha malazi kifo umuumbua. Wewe endelea kuvificha ficha tu hivyo unavyovificha, halafu uone mwisho wake itakuwa nini.
Mambo
Poa.
mzima?
Ndio maana unaona natembea, kumaanisha kwamba mimi ni mzima.
Nimetumwa kukuua.
Kama umetumwa kuniua niue.
Ningeweza kufanya hivyo wakati tumepishana, lakini siwezi kukuua.
Kwa nini ushindwe kuniua wakati wewe umetumwa kuniua?
Nimegundua wewe sio mtu mbaya, hivyo sistahili kukuua,
Kwa nini umetumwa uje kuniua?
kwa sababu unafuatilia kesi ya mdogo wako. Kuna watu hawapendi unavyofanya hivyo, na ndio maana wanatumia watu tofauti tofauti ili kukuua wewe.
Kwa hiyo mimi kosa langu kufuatilia kesi ya mdogo wangu.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo umeshindwa kuniua, si ndio?
Ndio, nimeshindwa kukuua.
Basi pole sana.
Sidhani kama kuna haja ya kuendelea kuwaza. Hebu toka katika hiyo hali. Vitu ni vya kuja na vya kupita. Kwa hiyo fanya hamna chochote kilichotokea mdogo wangu.
Sasa hizi
Mbaya.
mke wangu,
We mbaba wewe. Koma, una mke wewe hapa? Una mke? Tena naomba unyanyue hizi ngwala zako na uondoke. Kitendo cha wewe kukaa hapo tumekuheshimu. Na ukiendelea kukaa unaweza ukatubaka sisi sote hapa. Kwa hiyo naomba unyanyuke uondoke.
lakini
Lakini nini? Kama alivyosema Hawa, inuka nenda. We mwanaume gani? Mwanaume una nidhamu, una tabia mbovu. Yaani CV zetu zote umeziharibu mtaani. Na isitoshe sisi tunakaa na familia hapa, unaweza ukawabaka watoto wote. Inuka nenda. Kuanzia leo katika nyumba hii hauna mke wewe.
Ah, hili jua la utosi linaunguza hadi kwenye ngozi. Nimeandamwa na mikosi, hivi ni kweli au nipo kwenye njozi? Hili jua la utosi linaunguza hadi kwenye ngozi.
Hauna hata haya.
Nimeandamwa na mikosi, hivi ni kweli au nipo kwenye njozi?
Pole mdogo wangu. Hepi, Hepi, ni nini kinakuuliza? Ni jambo gani hilo ambalo linakutesa, linakufanya unatoa machozi kiasi hicho? Na si nilishawahi kukwambia na nikasisitiza mara kwa mara kwamba mficha maradhi kifo humuumbua. Ona leo unavyoteseka.
Nimeamini maneno yako dada. Kweli mficha maradhi kifo humuumbua. Kuna dhambi ambayo nimeitenda inaniumiza sana moyo wangu dada. Najuta kwa nini nimefanya bila uhakika zaidi. Yule binti aliyobakwa, kabla hajabakwa nilitumwa nimfuatilie.
Nimekuita hapa, kuna kazi nataka unisaidie. Mume wangu amebadilika sana. Mume wangu amekuwa ni mtu ambaye haeleweki sasa hivi. Kivyovyote ninavyojua mume wangu atakuwa na mwanamke. Hivyo naomba ufuatilie kila hatua yake. Chochote utakachokigundua kuhusu yeye, tafadhali naomba uniambie. Mume wangu nimepata naye shida sana. Nimehangaika naye sana. Nyumba, magari kama hivi. Tumepata shida sana sisi. Alafu kirahisi rahisi kuna mwanamke anataka kuja kukuvurugia. Unalima mazao yako, mtu anataka kuja kuharibu kipindi cha mavuno.
Sawa, lakini
No, lakini niko tayari kukulipa kiasi chochote cha pesa. Tafadhali naomba nifanyie kazi yangu.
sawa madam, nitafanya kama unavyotaka na nitaifanya kwa ufasaha sana na ufanisi mkubwa. Usijali kwa hilo.
Asante.
Vipi binti? Mbona uko hapa, kuna tatizo?
Hapana. Shikamoo mzee.
Marahaba. Unasema hapana wakati nakuona unalia. Kuna shida gani?
Na matatizo. Mimi nina maisha magumu sana nyumbani kwetu. Kakaangu amefukuzwa kazi. Mdogo wangu shule anadaiwa hela ada. Na amekuwa mwizi mtaani. Nusura amuue. Hata hivyo nimemfungia ndani, naogopa akitoka wasije wakamuua. Ndio maana nilitoka nyumbani nije kupambana, naweza nikapata chochote kitu ikasaidia nyumbani.
Pole sana. Ila mimi hapa kwangu waga sipendi watu kukaa, kwa sababu wamekuwa wakiniibia sana vifaa vyangu napoacha. Sasa unaweza kukaa hapa wakaja mafundi wakakukuta hapa wakahisi na wewe ni miongoni mwao. Na unapokuwa na shida ni vyema ukaomba msaada kuliko kukaa hapa na kulia, unawapa watu taswira tofauti. Mi naomba nikusaidie, itakusaidia kwa leo hii, ila siku nyingine ukiwa na shida waombe watu msaada. Sio kila binadamu atakuwa mbaya. Chukua sasa.
Nashukuru sana baba.
Sawa, pole, lakini changamoto ni sehemu ya maisha, na Mungu anapokupa mitihani sio kwamba hajui uwepo wako katika dunia, ila anatupima imani. Cha msingi ni kuzidi kumwomba Mungu.
Kwa hiyo unataka kuniambia mume wangu anatoka na hicho kitoto?
Sina hakika sana. Niliwaona wamesimama wakiwa wanaongea na baadaye alitoa kiasi cha fedha na kumpatia huyo binti.
Okay, asante. Nitajua jinsi gani ya kuongea naye, ila naomba usimwambie mtu siri yetu.
Usijali kuhusu hilo. Hii ni kazi yangu inayoniingizia kipato na kuitunza familia yangu. Siwezi kutoa siri za wateja wangu. Kwa hiyo ondoa shaka kwa hilo. Samahani binti, unaitwa nani?
Naitwa Mazonge. Vipi, kuna tatizo?
Oh, Mazonge. Wewe ni binti mzuri sana na pia ni binti mdogo sana. Nilikuwa nataka nikushauri kitu kimoja. Wahenga wanasema mume wa mtu ni sumu. So nilikuwa nakwambia tu achana na mume wa mtu. Yule mama mwenye huyo mume wake ni mtu mbaya sana. Haoni shida kukufanya kitu kibaya cha aina yoyote ile. Ni ushauri wangu tu kwako kama mdogo wangu.
Mama? Mama yupi huyo? Na mume gani huyo? Mbona mimi sijawahi kutembea na mume wa mtu na wala sijawahi kuingia kwenye mahusiano na mume wa mtu. Mbona sikuelewi mdada?
Una uhakika na unachokiongea?
Nina uhakika na asilimia zote hadi na zako.
Hamna shida. Sawa kama una mahusiano na mume wa mtu.
Mwisho wa siku nimekuja kujua hahusiki na chochote kile. Nilitoa ushahidi ambao sio sahihi. Hicho ndicho kinachoniumiza dada. Moyo wangu unaniuma sana.
Happy.
Mbona umefanya jambo kubwa kiasi hicho? Na kwa nini umekuwa na roho ya kinyama namna hiyo? Wewe ni wa kumfanyia jambo la kinyama binti mdogo kama yule? Umemkosea sana. Umeikosea familia yake. Umeitendea jambo kubwa sana ambalo hata kama angekufanyia wewe usingejisikia vizuri.
Na mbaya zaidi, nimepewa kazi nyingine ya kumpoteza kabisa kaka yake pamoja na huyo binti mwenyewe.
Kwa hiyo umefanya maamuzi gani?
Nafsi yangu inanisuta sana dada. Najiona nimetenda dhambi kubwa sana na sistahili msamaha wa aina yoyote. Sijui nitafanyaje kulirekebisha hili.
Kuna jambo la kufanya, lakini pia hata kama utafanya jambo kubwa kiasi gani, haiwezi kufuta kosa ambalo umemfanyia. Tafuta kitu cha kufanya kurekebisha ulipokosea. Mmemkosea sana, tena mmemkosea kwa kiasi kikubwa. Sikutegemea kama ungekuwa na roho ngumu kiasi hicho, roho ya kinyama, roho ambayo haina ubinadamu hata kidogo. Umemkosea yule binti na Mungu pia. Angalia jinsi ya kurekebisha, angalia jinsi ya kurekebisha ulipokosea. Familia yake umeikosea sana.
Sawa dada.
It's Nonga again. Mm. Oh. Nani atafuta chozi? Nani atasimamia haki? Moyo una machozi, haki tatolewa wapi? Nani atafuta chozi? Nani atasimamia haki? Moyo una machozi, haki tatolewa wapi?